Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kuhusiana na Dr. Reginald Mengi. Mwili wake sasa unawekwa pale katika meza hiyo iliyonakishiwa vyema kabisa na waombolezaji hapa wakiongozwa na waziri mkuu wakiwa wamesimama kupokea huo mwili wa marehemu Dr. Reginald Mengi. Unaona mtoto wa marehemu huyu akigusa kaburi la babake, na bila shaka akiwa anatafakari ni nini hiki.
Anachungulia, anaona huku tunaenda wapi.
Naam.
Tuko tayari, tunajitayarisha kwenye ibada fupi. Tulikuwa tumeona maaskofu wamekuja, tutafanya ibada fupi kutoka maaskofu, ili baada ya hapo tunaweza kuilaza mwili wa marehemu wetu mahali pema peponi. Tutakuwa makazi yake ya milele hapa, na tutakuwepo mpaka wakati tutaweka saruji kwenye kaburi na kila kitu kufunga. Na hapa ni huyu mzee ambaye alikuwa anasema, ambaye amepita hapa, mjane Jacqueline Mengi, akiwa nyuma yake anasindikizwa na dadake mkubwa anayejulikana kama Shimi. Wapo kwenye sura za simanzi na majonzi, kwa sababu wanajua hapa ndo wamefika safari ya mwisho ya mpendo wao Dr. Reginald Abraham Mengi. Wakati alikuwa kanisani nilikuwa namuona Jacqueline analia my love, my love, ndio jina ambaye alikuwa anapenda kumuita mume wake, my love, nikimaanisha mpenzi wangu.
Naam, mbunge wa viti maalum huyo naye yuko hapa, alikuwa mfanyakazi Amina Mollel ambaye alikuwa mfanyakazi wa Radio 1 wakati ule, na bila shaka ana kitu muhimu sana cha kukumbuka historia yake na hapo alipofika hivi leo, basi anamkumbuka sana Dr.
Mheshimiwa Amina Mollel.
Reginald Mengi. Na waombolezaji wako hapa wakiongozwa na waziri mkuu. Tunamwona hapa maaskofu wanawasili sasa katika eneo la ibada, tayari kwanza ibada fupi kwa ajili ya maziko.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, karibu sana kwenye matangazo mubashara, tukiwepo hapa Nkuu Kisereni kwenye makazi ya nyumba au koo ya Abraham Mengi ambaye ndo alikuwa baba mzazi Dr. Reginald Mengi, ambaye ndo aliwaachia eneo hii na imekuwa eneo ya familia, eneo ambalo sasa hivi ndo anakaa Uncle Ben ambao ndo Benjamin Mengi, ndugu ambaye amebaki peke yake kutokana na ndugu saba. Leo hii anamzika ndugu wake wa sita, na huyu ndo alikuwa toka nitoke, huyu ndo alikuwa anamfuata. Kwa hivyo ameona wote wakubwa na wakati wote wakifariki dunia, mpaka huyu wake wa karibu ambaye ndio Dr. Reginald Abraham Mengi amefariki, na ndo amebaki hapa. Na kama kwenye unajua mila za Kichaga, yeye kama mtoto wa mwisho ndo amerithi eneo hili, kwa hivyo amerithi na ndo atabaki hapa kihani msiba akikumbuka ndugu yake Reginald Abraham Mengi.
Na viongozi wa dini kutoka kanisa la KKKT nao wako hapa sasa tayari kwa
Kwa mamia kwa maelfu, mkewe kama unavyoona Regina, watoto wanamwangalia kwa mara ya mwisho kwenye uso wa dunia mpaka tutakapoonana tena baadaye. Dr. Reginald Abraham Mengi ameenda kulala, amepumzika na hatutomuona tena. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anashuhudia tukio hili ambalo sasa hivi linaendelea la kuushusha mwili wa marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi kwenye nyumba yake ya milele. Benjamin Mzinga, unaweza kuzungumza chochote, karibu.
Naam, kwa kweli kama ambavyo umeweza kugusia ni safari ya mwisho ya Dr. Reginald Abraham Mengi na watoto wake wakishuhudia Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye naye akishuhudia. Kwa kweli ni simanzi, kwa maana tunatazama kwa mara ya mwisho mpendwa wetu akiingia katika makazi yake ya milele. Hakika tutaonana tena, kwa sababu wote njia yetu ni hiyo, kutokana na imani zetu, kwa namna kila mmoja ambavyo amekuwa akiamini, lakini njia yetu ni moja. Mtoto wake huyo naye pia akiweza kushuhudia kwa mara ya mwisho baba, kwa kila mtu atamuita kwa namna yake anavyomjua. Wengine atamuita babu, ndo safari yake ya mwisho. Wengine atamuita mwenyekiti, wengine atamuita mjomba, rafiki, kaka, kiongozi. Kwa kila mmoja kwa namna ambavyo ameweza kuguswa. Naam, asante.
Naam, tuendelee sasa kusikia kile ambacho kinaendelea katika ibada fupi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.